Navikumbuka kwa sababu ni matukio yalikuwa yanafuatana.
Sawa.
Sikumjua hapo, lakini mbele nilimjua.
Sawa.
Basi nilipofika pale nilipokuta wale watatu, wao walikuwa uchi kama walivyozaliwa.
Usiku mchana.
Ulikuwa mchana, hiyo asubuhi tena sio mchana, ni mida mida kama ya saa 4 hivi. Kama walivyozaliwa. Sasa walikuwa kama walivyozaliwa. Mimi nilikuwa nimevaa nguo zangu zile. Yaani kuna nguo zangu nilikuwa napenda sana kuzivaa nikiwa naenda kwenye matukio. Ya, zilikuwa kwa shughuli hiyo tu. Basi nilipofika hapo nikawa nimewakuta. Kama ninavyowaambia watu wa Mara, watu wa eneo hilo watanielewa, ilikuwa ni sehemu moja inaitwa Buhemba. Na mara nyingi hata ukiingia kwenye ma YouTube huko kuna hii ajali ipo mpaka leo. Nilipofika hilo eneo, kwanza zile barabara zilikuwa zinatengenezwa wakati huo. Maana kuna mahali tulifika tukakuta sijui ni kambi ya Wachina wameweka pale mavifusi manini, magari yao kutengeneza barabara, wanatengeneza.
YouTube tukisema tuisearch ambao iko YouTube tutaipata kwa jina gani?
Utaipata ajali ya Buhemba, ajali ya basi la J, basi la Mkochi na basi la Mwanza Kochi na basi la J4.
Okay.
Yes, nilisababisha pale nikiwa nao jamaa. Basi mimi kazi niliyotumwa ilikuwa ni kazi ya kutoa kafara, yani ni kuchukua damu. Lakini ajali wao wale jamaa, yule jamaa nitaeleza vizuri, hao jamaa hao wachawi wawili sikuelewa walikuwa na lengo gani pale, lakini baadaye nilikuja kuelewa. Basi nilipofika pale mimi nikakaa pale nikawaangalia, baadaye kwa wamenipa tu ishara, wamenifanyia kidole, wakaniambia mdomoni nikae kimya.
Wow.
Wao sasa Ya, si nilitumwa, yani niliambiwa na yule malikia kwamba nitawakuta watu wengine pale.
Kwa walijua wewe ni mzee wa kazi.
Si unaelewa vizuri? Basi nilipokaa pale kweli kama kawaida, nilipokaa pale akaja mama mmoja sasa miongoni mwa wale wanawake wawili. Kwanza niseme hivi, ile njia ilikuwa ni njia fulani ambayo ilikuwa ni kwa hapo chini ajali iliposababishwa pale, kulikuwa kama kuna kidaraja. Magari mawili ilikuwa ni ngumu sana kupishana pale kwa spidi. Si unaelewa vizuri? Afu chini kwa chini hapo kwa kuna maji kama bonde, kama mto hivi, kama dimbwi. Basi nilipofika pale kuna mama mmoja, yule mama, yani wale wawili niliowakuta pale na huyo yule jamaa walikuwa ni wachawi ngunguli.
Wakali.
Wakali, yani wale walikuwa ni mangunguli. Na ndio maana wale walitumwa ile kazi. Yani mimi kazi yangu niliyoifanya pale ilikuwa ni kwenda kuchukua damu kwenye kibuyu. Unaona? Basi nilipofika pale nikamkuta yule, nilipokuta watu sasa 2014.
2014. Weka mic kidogo. Ni kwa mfano nime search YouTube hapa. Hii ni Septemba, ajali ilitokea Musoma, nafikiri ndio huko huko. Septemba 5 mwaka 2014. Sasa sijui ndio hii.
Yes, ndio hiyo hapo ajali. Ya, ndio hiyo ajali. Ndio hiyo ajali, ya. Watu waangalie tu wataiona. Sisemi haya ndugu zangu kwa kutisha mtu. Nasema haya ili watu wawe makini. Niliyafanya haya kwa sababu enzi hizo nikiwa bado na akili za kipumbavu, akili za kijinga. Na niwaombe samahani watu ambao wote nilihusika kwenye hiki kisa kwa ndugu zao, kuwapoteza ndugu zao na vitu kama hivyo. Kwa hivyo sikutaka pia watu wanione kwa sababu hiyo, kwa matukio mengi ya ovyo niliyofanya. Kwa hivyo
Niongee kidogo hapa. Kwa mtu yote ambaye atataka kuiona, kama atashindwa kuiona, anicheki mimi, nitamtumia link. Inaweza kama mtu akapata shida kuiona, ndio yenyewe ndio ipi? Nitamtumia sababu nimeiona hapa, kwa ni rahisi kuijua, kwa hiyo nitamtumia link. Leo unatueleza hapa na tunaeleza watu. Ni vitu ambavyo vilikuwa ni vibaya na ulikuwa umepita sehemu mbaya ambako ulikuwa huko kwa shetani kipindi kile, lakini sasa hivi uko sehemu salama na ndio maana unavizungumza. Umeelewa? Unavizungumza kuna sababu nyingi. Mojawapo ni watu wamshike Mungu. Umeelewa? Kwamba vitu vyote hivi vilikuwa vinafanyika kwa watu ambao walikuwa mbali na Mungu, ndio maana uliweza kuwafikia. Kwa funzo kubwa ambalo tunalipata hapa, hicho alipitia yeye, lakini bado mpaka leo kuna watu wanafanya hivyo vitu. Yaani unavyoona leo hivi kuna ajali zimesababishwa hapo, ukizungumza Tanzania nzima, ambazo kuna watu wameondoka katika staili hiyo. Kwa muhimu ni kuwa karibu na Mungu, uwe kweli lakini na Mungu ili tuwe salama. Na ndio maana tunajifunza hizi story, sababu bila hivi tunajifunzaje? Umeelewa? Kwa hiyo vitu vipo na vinaendelea kufanyika. Kwa hiyo chukueni tahadhari, kuwa karibu na Mungu.
Kama nilivyosema, ajali ilitokea na ilikuwa ni mwezi kama wa 9 hivi, ambapo yule binti pia nakumbuka kitu kinachonifanya nikumbuke huo mwezi ni kwa sababu yule binti alikuwa karibu na mitihani. Ya, alikuwa anaenda karibu kufanya mitihani. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa mwezi wa 9 kama sikosei.
Basi kweli nimetoka hapo kama kawaida. Wale watu wao walikuwa ni wachawi ngunguli. Walikuwa wanatisha. Hao ndio wakuta hapo watatu. Yaani kwa mfano huyo mtu anayekuambia ni tajiri wa hapo Mwanza ni mtu ambaye anafanya ushirikina na pia ni mshirikina, utajiri wake ni wa kishirikina kama hivyo, kama nilivyokuwa mimi. Basi kuna mama mmoja yule mama miongoni mwa wale mama wawili alitoka pale walipokuwa wamesimama, akasogea katikati ya barabara. Kuna kitu alikiweka pale katikati ya barabara, afu akarudi mwenzake alipokuwa. Sasa huyu mwenzake yeye kazi yake alikuwa ni kulada. Alipewa awe mwanga, yani ni kama mlinzi. Kazi yake ni kuangalia kiumbe yoyote anaitwa mchawi lile eneo asisogee. Akisogea pale aende na maji. Sasa mimi nilikuja kugundua baadaye, nilipewa wale watu kwa sababu uwezo wangu ulikuwa bado mdogo. Hata kama kuna wachawi wengine wangetokea lile eneo ningeshindwa kupambana nao. Sasa wale watu walikuja pale ili kupambana na hao watu ambao wachawi wengine wadogo wadogo ambao wangeleta fyoko fyoko. Kwa sababu nia na malengo ni kwamba hayo magari yatoe kafara ambayo ilikuwa inahitajika. Basi mimi kazi niliopewa ni kuchukua damu tu. Unaona, lakini uangushaji wa magari waliofanya yule mwanamke mmoja, mwanamke mwingine yeye kazi yake ilikuwa ni ulinzi. Alafu yule dingi, yule mzee, yule jamaa niliyemkuta ambaye ni tajiri hapo Mwanza, kazi yake ilikuwa ni kuwaponda vichwa tu wale ambao walihitajika walikuwa wajafa, kwa sababu ajali ilivyotokea kuna watu walikuwa wajafa bado. Kwa kazi yake ilikuwa ni kuwaponda vichwa kishirikina, na alikuwa anakunguta kishenzi, yani hana huruma, unaona. Basi baadaye bana yale magari nikaona yanakuja. Mwanza Kochi inatokea Musoma, afu J4 inatokea Mwanza. Maana we ilipofika pale, yule mama alipokuwa ameweka ile dawa pale, yale magari yaligongana, ilikuwa ni hatari tupu. Sio kuona ajali, yani ndo ajali kubwa ambayo nilisababisha. Yani sikuwahi kuona ajali kama ile. Ilikuwa inatisha, unaona? Ilikuwa inatisha, unaona? Baadaye ile gari imeanguka pale. Yule jamaa, kuna yule mama sasa alikuwa ameweka dawa, akaniambia fanya kazi yako iliyokuleta. Kwa nilifika pale mimi nikaanza sasa kuchukua ni damu tu. Kuchukua damu, kuchukua damu za wale waliokuwa wamekusudiwa. Ananiambia huyu shika, huyu. Anaonyesha tu huyu, huyu. Niliweka pale damu za watu kama 30, zaidi ya 30. Nikaweka damu sasa ikatulia mle. Na siku hiyo kile kibuyu kilishiba. Yaani kile kibuyu kilishiba damu, unaona. Nilivyokuwa nimemaliza zile, baadaye nilivyokuwa nimeweka zile damu, watu wengine ambao bado walikuwa bado wanatikisika tikisika ambao walikuwa wanahitajika. Nilikuwa naona yule jamaa kazi yake alikuwa na lungu moja la kichawi ni kukunguta tu watu kwenye vichwa. Anapiga, yani alikuwa akipiga ni mara moja. Mimi nafika pale naweka dawa nachukua damu. Tulivyomaliza ile pale, yule mama akaniambia ni muda wa kupotea, hakuna muda wa kusubiri. Ghafla nikaona wanapotea, sasa na mimi sikutaka kukaa pale. Ikabidi nipotee. Na nikaona hapa isije kwa wamepotea na wakati wao ndo wana nguvu, afu mimi nikakutwa hapa mzee ikawa nikasheshe. Basi na watu sasa walikuwa wameshaanza kujaa. Na kumbe watu wa kwanza kuja pale ni wale wa China, watu wa barabara wale. Kuja pale na yale mawinchi ya kunyanyua kwanza. Yaani sasa watu wakawa wameanza na magari mengine yalikuwa yanapita yanaenda, mengine anatoka Musoma, anatoka Sirari anaenda Mwanza, mengine anaenda Mwanza kutoka Mwanza kwenda Sirari. Kwa magari yalianza kuwa ni mengi, watu wanashuka wanaangalia. Nilikuwa nimepotea. Nilikuwa sasa sikuonana na wale watu. Yaani kila mtu tuliachania pale. Lakini yule jamaa ndo nilikuwa sasa nimemkalili. Wale kina mama siku na yule nilimkalili baada kuna sehemu nilimuona, nitaeleza. Hao kina mama sikuwahi tena kuwaona. Si unanielewa vizuri? Kwa hivyo nikatoka pale nikawa nimeingia mle ndani. Nikawa nimeweka zile damu pale vizuri. Yule binti baadaye nikaja nilivyorudi baadaye nikamkuta yule binti sasa. Akaniambia, kaka, kumbe ulikuwa uko chumbani. Nikamwambia nilikuwa uko chumbani. Basi haikuwa na shida, nilikutafuta, nilikuwa najua upo, nilikuwa na mangetu hapo. Basi ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo ndio ajali ambayo nilisababisha pale, hiyo hapo Buhemba nikiwa nao jamaa, unaona. Kwa hivyo kile kibuyu nilikuwa nimeweka mle kwenye chumba cha siri kama kawaida. Basi ndio ikawa hivyo. Kwa baada ya hapo sasa nakumbuka Malikia usiku wake sasa, yani baada ya hiyo tukio usiku wake ndo akaja sasa kunipongeza. Sasa ndo akaniuliza, nakumbuka Malikia aliniuliza niambie chochote unachotaka kufanya, unachokitaka wewe nitakifanya. Nikamwambia Malikia, nahitaji hizi pesa nazozifanyia, hizi pesa nazozipata nizifanyie miradi ya maendeleo. Malikia sasa pale ndo aliniruhusu baada ya lile tukio, yes, ndo akaniambia sasa unaweza kufanya maendeleo. Unaona?
Sasa tumalizie kidogo kabla tujaendelea na story ambako leo tunaishia hapo, tutaendelea siku nyingine.
Lakini niulize maswali kidogo ambao sababu nikisema niache siku nyingine naweza nikasahau. Maswali yangu ni mawili kama sio moja, sawa? La kwanza ni watu ambao wanakuwa targeted kama hao ambao Malkia alikuwa anataka watu fulani, watu fulani, watu fulani, ambao yule mzee alikuwa anaangalia huu kama hajafa vizuri anampiga rungu, alafu unaenda wewe unachukua pale. Watu wale wanakuwa Malkia ndo wanakuwa anawaona, mnataka watu wale, yeye kule anakuwa naye kaagizwa na mtu, na watu vile wanakuwaga wana nini hasa kama unafahamu, mpaka wanakuwa wanahitajika kule sana kuliko watu wengine, maana kuna ajali wako watu wengi.
Inachofanyika ni nini? Unajua shetani kila siku, kwa sisi wa Kristo, Biblia inatuambia shetani ni kama simba ungurumaye, anatafuta watu wawameze. Sasa shetani kazi yake ni kutafuta watu, si unanielewa vizuri? Na wale watu wanaokuwa wanatafutwa wanakuwa targeted, either waliwahi kuingia kumtumikia Mungu wakaasi, si unanielewa vizuri? Kwa hivyo wanapoasi, mara nyingi shetani anachokifanya ni kuwakunguta zaidi ili wasije tena wakarudi kwa Mungu. Au waliwahi kufanya mambo ya ovyo kupitia yeye, alafu akakiuka mambo yake, alafu akamshika Mungu, alafu akamwachia. Kwa mfano kama mimi sasa hivi namwamini Mungu sana. Sasa ukisema nikitoka huku nikarudi tena huko, sitarudi salama. Si unanielewa? Kwa hiyo wale wanakuwa targeted kwa sababu hiyo. Kwa mfano, kuna ajali moja nilisababisha Kagera, nitakuja kuiongea vizuri. Ile nilisababisha mimi mwenyewe. Niliua masista na mapadri pale pale, walikuwa ambao wako targeted na Malkia, kwa sababu aliniambia na wahitaji.
Okay.
Niliwaua mimi. Kuna ajali nilisababisha Tanga, nitakuja kueleza vizuri. Basi la Simba Mtoto niliua, yani wale walikuwa ni targeted ya Malkia, niliwaua mimi kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hivyo watu wanapokuwa targeted, Malkia kuna sababu anazozijua yeye, lakini hizo sababu nimezitaja chache ni kwamba mara nyingi inakuwa ni kwamba unapomtumikia Mungu haipaswi uache. Endelea tu kumtumikia Mungu na ulinzi wake ni kamili. Sasa kuna watu ambao wanamtumikia Mungu lakini mwisho wa siku wanajikuta wamemwacha Mungu, wamerudi tena kwenye mambo ya kidunia. Sasa pale pale shetani hata kuacha, kwa sababu anajua wewe ukitoka tena ukarudi kwa Mungu hautarudi tena kwake, lazima kushughulikie. Hawa ambao mara nyingi wanakuwa kwenye ajali wanakufa afu hawana muda nao, au hawa ni wake, yani hawa wananao muda, anashughulika na wale wasiokuwa wa kwake. Sisi tunaona brother, anashughulika na wale ambao sio wa kwake. Kwa
Swali langu lingine, damu ambazo zinakuwa wale jamaa wanazihitaji, ambazo mpaka wanasababisha ajali, wanawatuma watu kama nyinyi na watu wengine, wenyewe ni za nini? Ni wanakula au wanafanya nini?
Damu ndo chakula kikuu cha mashetani, cha majini. Kama unakumbuka nilivyosema mwanzo, nilipoingia ziwani nilimkuta yule malkia kwenye dimbwi la damu. Sasa siwezi kufahamu, labda pengine damu tulizokuwa tunazichukua ndo zinaenda kwenye dimbwi mle. Sio, unanielewa vizuri? Na damu kama nilivyosema mwanzo, damu ndio uhai. Yaani unapochukua damu wewe, ina maana ameshachukua uhai wako. Na zile damu ndio ambazo wao ni kinywaji chao cha kawaida kabisa.
Mashetani au mashetani wametengenezwa na nani?
Mashetani ni viumbe ambao kwa imani yangu mimi Mkristo naelewa kabisa shetani ni shetani, shetani ni ibilisi. Alikuwa Lucifer. Lucifer ni nyota ya asubuhi. Lucifer, Luciferi. Kwa hivyo shetani ni ibilisi au nyoka wa zamani aitwaye ibilisi na shetani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 12:9 nafikiri imetaja vizuri kama sijakosea, au 9:12 sikumbuki vizuri, lakini Biblia imemtaja kwamba shetani aitwaye ibilisi na shetani nyoka wa zamani, kwa alitupwa na Mungu kutoka juu, ndo shetani. Kwa shetani alivyotupwa kutoka na Mungu juu, alitupwa na malaika ambao leo tunaitwa malaika zake, ndo majini sasa. Yes.
Rudisha. Wakati wametupwa, Mungu alivyowatupa wale, mimi unajua kuna swali nataka kujua hapa. Alivyowatupa wale, aliwatupa wakiwa na uwezo huo huo kwamba hawa hawatakula wali, hawatakula chipsi, chakula chao au pumzi yao ili waishi ni damu tu, na alijua hilo.
Kwa mujibu wa neno la Mungu, shetani alitupwa. Hakuna sehemu yoyote kwenye neno la Mungu linasema alinyang'anywa uwezo. Yaani shetani alivyotupwa, alitupwa na uwezo wake alioumbwa nao. Yaani alitupwa na uwezo wake alioumbwa nao. Sasa muone ni kiumbe wa aina gani? Alitupwa na uwezo yani alitupwa na uwezo wake wote. Na ndio maana hata ukitaka kuangalia Kama alimdanganya Adam na Eva pale bustanini ambao walikuwa watakatifu, mimi na wewe je? Swala kujiuliza tu. Aliwadanganya watu ambao wanaongea na Mungu masaa 24, ambao Mungu alikuwa akitembea kwenye bustani masaa 24 akizungumza nao, na aliweza kuwadanganya. Mimi na wewe je? Kwa hivyo shetani ana uwezo kamili aliotupwa nao kutoka mbinguni.
Kwa sasa mi pointi yangu kwenye damu pale, ina maana lazima tu waishi kwa damu? Kwa maana gani? Unajua kama mimi sijui, na nauliza hapo, watu wengine pia watakuwa wanatusaidia kwenye comment maelezo yako, na imani sisi uelewa wetu unaweza kuwa kiwango fulani, lakini kuna watu wakawa wanajua zaidi. Umeelewa? Nataka yani swali langu ni kama alitupwa na uwezo wake, uwezo wa yeye hawezi kuishi bila damu. Ina maana Mungu alilijua hilo na aliruhusu kwamba huyu aishi hivyo hivyo kwa kutegemea damu ambazo ni za watu, au ilikuwaje? Au siji vipi? Inanichanganya.
Ngoja nikueleweshe kidogo Davista. Shetani yeye hategemei damu yako kuishi.
Na namna nyingine.
Yes, hategemei damu kuishi kwa sababu toka alivyoumbwa hatukuwahi kuona sehemu imeandikwa kwamba anategemea damu kuishi. Shetani anachokifanya ni nini? Kama nilivyosema, damu ni uhai. Na tumeshuhudia matukio mengi pia washirikina ambao ni wachawi wanakula nyama za watu, wanakula na damu, ndio vinywaji. Kwa hiyo matukio yote yanayofanyika ni ufirauni tu, ni ukafiri tu, ni mambo ya kishenzi tu, ni mambo ya kiibilisi tu yanayofanyika, kwamba lazima chukue ile damu ipelekwe. Kwa ile damu inaonekana ni vyakula vya watu. Kwa mfano, mimi ule unga niliotupa kwenye maji, niliambiwa kwamba hichi ni chakula cha wakuu na shukrani pia. Kwa chakula it means ni chakula cha majini. Yaani tusingeweza kuvuka kwenye lile ziwa, ni chakula cha majini. Kwani wajini wanakula viungo vya albino? Hapana, ni ushetani tu. Ni ibilisi tu amekuja ameudanganya ulimwengu, mambo yanafanyika ni ya kishetani. Kwa hivyo hata damu zilivyokuwa zinachukuliwa ni ushetani tu, ni kafara. Kama nilivyosema, mwasisi wa kafara zote duniani ni Mungu. Kwa shetani yeye amekuja amejigeuza kama kafara ni za kwake. Kwa hivyo tulikuwa tukitoa kafara sio za, yani ni ushetani tu, ni uongo, ni ulaghai. Unaona ya. Kwa hiyo damu zilipokuwa zinachukuliwa zile zilikuwa zinaenda sana sana kuutukuza ufalme wake. Yajione kama yeye ndio mtukufu zaidi. Ya, lakini haikuwa na maana hiyo.
Kwa tuko tumesha kwenye ile ajali ya mkoani Mara. Kwa after pale nini kiliendelea?
Ya, namshukuru Mungu kwa sababu kwa kutupatia tena uzima. Ya, ile ajali ya Buhemba tulipomaliza kufanya ile ajali pale, nirudi nyumbani. Kama nilivyosema mwanzo kwamba wale kina mama wawili mmoja wapo waliniambia nipotee eneo la tukio. Wachokuwa wao kama nilivyosema mwanzo hawakuwa na, mimi ndo nilikuwa na kibuyu. Kwa hiyo baada yule mmoja kwa ameangusha ile mmoja, yeye ndo alifanya kazi ya kuangusha, kuweka dawa yale magari yalikuwa yamegongana pale. Mimi nilikuwa nimechukua damu. Mwingine yeye kazi yake ilikuwa ni ulinzi kwenye lile eneo. Afu yule mwanaume mwingine ambaye nitamuuliza baadaye, yeye kazi yake ilikuwa ni kuwaua wale ambao walikuwa wanahitajika, ni kuwamalizia. Yaani kazi yake Ambao hawajafa vizuri.
Ambao hawajafa vizuri.
Alikuwa na rungu moja la kichawi, kazi yake ilikuwa ni kupiga vichwa tu. Anakupiga vichwa unamaliza, ananifanyia ishara, mimi nachukua pale damu kichawi nazingiza kwenye kibuyu. Na kile kibuyu siku hiyo kilijaa damu kuliko uwezo wake wa kawaida ambao nishazoea kufanya. Na siku damu zilikuwa ni nyingi sana. Ndio nasema tukio kubwa ilikuwa ni tukio kubwa kwa maana kwamba sio kwa ukubwa wa kugongana magari. Ni tukio kubwa kwa maana kwamba ndio damu ambazo zilikuwa nyingi toka nimeanza kutoa kafara. Ndio maana tukio kubwa. Basi tulipomaliza hilo tukio, mimi wale kina mama wakawa wamepotea na yule jamaa pia akapotea, na mimi sikutaka kupoteza pale muda, maana nikasema hapa kinaweza ikatokea kitu chochote, mimi nikapepea. Kwa hiyo nilipopepea nikajikuta niko ndani ya chumba kule
Kwako.
Kwangu pale chumba cha siri kwenye nyumba yangu ile. Basi nilipofika pale kweli nikachukua zile damu nilikuwa nimeziweka pale, haikuwa usiku hapo. Nilikuwa nimeziweka pale zile damu kwenye kile chumba, nikavua mavazi yangu ambayo nilikuwa nayavaa kwa ajili ya shughuli ya kafara tu yalikuwepo rasmi ambayo nilikuwa nayavaa. Nilipomaliza nilivyohakikisha kila kitu.
Kuna hayo mavazi yenyewe yalikuwa na muonekano gani na yalikuwa ni aina gani?
Mavazi yalikuwa ni ya kawaida. Ni mavazi ambayo nilikuwa na suruali yangu moja ya kitambaa. Alafu nilikuwa na shati moja hivi ambayo ilikuwa sio kama jeupe, yani kama cream, ilikuwa kama cream. Kwa hiyo nilikuwa nayavaa yale kwa sababu hiyo. Alafu nilikuwa peku. Yaani nilikuwa sivai viatu. Kwa hiyo nilivyorudi nilikuwa nikitoka kwenye shughuli zangu mimi, nikifika mle ndani nayavua.
Nayaweka pale chini kwenye yale mazulia mle ndani ya mekundu.
Ulikuwa unabadilisha mavazi au ndio walikuwa hayo hayo siku zote, na uliyapataje? Ni wewe ulipenda nitumie haya au ulielekezwa?
Ni moja ya nguo ambazo nilikuwa nazivaa, zilikuwa ni nguo zangu. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kila ninapoenda sehemu niende na nguo ambayo nilikuwa nimeivaa. Kwa hiyo nilikuwa nikifika kwenye kile chumba navua nguo ambazo nilikuwa nimezivaa mimi, navaa yale mavazi ambayo ilikuwa ni kwa ajili hiyo. Ya niliyatenga kwa ajili hiyo. Kwa hiyo nilipofika pale nilikuwa nimeweka kila kitu kwenye mahala pake. Kibuyu kile kilikuwa kinakaa katikati ya chumba, ndio ilikuwa ndio sharti. Kwa hivyo nikafunga, baada ya hapo nikafunga kile chumba, nikatoka sasa kwenda chumbani kwangu. Kwa sababu haikuwa usiku, ilikuwa ni mida ambayo, kwa sababu ile tukio limefanyika ilikuwa ni mida ya mchana. Kwa nilivyorudi nyumbani sikumkuta yule mtoto wa shangazi. Bado alikuwa hakuwepo. Kwa nilivyoingia zangu tu chumbani, nilikuwa nimejiegesha. Kwanza niliingia bafuni nikaoga, baadaye nilikuwa nimejiegesha kama kawaida. Maisha yakaendelea kwa siku hiyo. Ilipofika usiku, muda wa usiku, muda wa saa 6 kama kawaida, nilisikia sauti ya Malikia anaita kule ndani chumbani. Kwa hiyo nikatoka, nikaenda kule ndani. Nilipofika kwanza alinipongeza sana. Alinipongeza sana kwa kitendo nilichokifanya. Akaendelea kuniita mimi ni shujaa. Akanipongeza na akasema amenipenda sana sana. Basi sasa aliniambia niseme ninachokihitaji. Aliniambia sema unachokihitaji nitakifanya na nitakupa. Sasa mimi sikuwa na kitu kingine, nilimwambia kwamba nataka pesa aliyokuwa amenipa nifanyie maendeleo. Kwa sababu toka hapo hiyo pesa nilikuwa sifanyi maendeleo yangu mimi. Yaani kama ni nyumba ilipaswa ninunue, sio kujenga. Sijui unanielewa? Kwa hivyo ilibidi sasa nikamwambia kwamba ninahitaji hii pesa nayoipata nifanyie maendeleo, nataka kuwekeza. Akaniambia fanya vyovyote uwezavyo. Kwa sababu nimeshakuruhusu sasa, fanya unachokitaka. Basi nikamshukuru Mungu. Ndio kitu ambacho siku hiyo tuliongea naye, hakukuwa na mambo mengine zaidi, alinipongeza tu siku hiyo, ndio kwa ameniambia niseme ninachokuwa nakihitaji. Basi kweli usiku huo nikawa nimelala kama kawaida. Asubuhi sasa ikabidi nimpigie yule jamaa ambaye tulikuwa tumeongea naye mwanzo, nikamwambia nitafutie eneo Buhongwa kwa ajili ya kujenga zile apartment. Yaani nyumba zinakuwa kwenye compound moja, nyumba tatu. Yeah. Basi kwa sababu tulikuwa jamaa hapo mwanzo alikuwa ameshanipa gharama ya kila nyumba na eneo na kila kitu. Nafikiri hapo mwanzo nilisema kwamba lile eneo nilinunua milioni 15.
Nakumbuka.
Ya, kwa hiyo nikichukua zile nyumba jumla zote mpaka zinakamilika zinigharimu milioni 150. Yes, kwa hiyo ukijumlisha ile milioni 15 inakuwa kama milioni 165, 165. Hii pesa kwa wakati ule kwa mtu kwa hali ya kawaida, kwa maisha ya kawaida ni ngumu sana kwa kukutana na miaka hiyo, na nilikuwa na miaka kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa na mwaka 2000 nilikuwa na miaka 14. Mwaka 2000. Sasa piga mwaka 2013 nilikuwa na miaka mingapi? Nilikuwa na miaka michache sana. Yes, kijana bado. Ya 20 na kitu. Kwa hiyo nilikuwa na pesa zile kwa kawaida, kwa kijana wa kawaida kupata pesa nyingi kama zile kufanya tu kazi ya halali ni ngumu. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni mpaka umefanya labda kazi ambazo ni za wanaita za kazi za haramu ndio unapata hiyo pesa. Kwa hivyo mimi kwa wakati huo nilikuwa siwazi kitu kinachoitwa pesa. Yaani mimi pesa zipo. Nilikuwa siwazi kitu kinachoitwa pesa. Pesa zilikuwepo, nafanya ninachokihitaji. Na hata watu nilikuwa nikikutana nao, kwa mfano kama yule mama nilimpa pesa anifanyie decoration kwenye ile nyumba mwanzo kabla sijahamia, nilimpa milioni 25, alishangaa. Yaani kwamba kijana mdogo unawezaje kuwa na pesa nyingi kama hiyo? Wakati huo wao hawana. Basi kwa hiyo nilikuwa na maisha hayo. Kwa hivyo yule jamaa nilikuwa nikimpa milioni 50 nyumba inapokamilika. Nyingine anajenga milioni 50. Kwa hiyo mpaka ikamilika yote milioni 150 kwenye zile nyumba. Zilikuwa ni nzuri mno. Zipo mpaka leo. Napoongea na wewe hapa. Zipo Buhongwa pale.
Umeziuza?
Nitaeleza tu ilikuwaje. Nitaeleza. Kwa hiyo tuko hapa kuwafundisha watu, kuwasimulia ili waelewe. Basi zile nyumba bana zilikuwa zimejengwa. Sasa nakumbuka siku moja baada ya hizo nyumba kuwa zimejengwa, yule malikia kuna maelezo, kuna siku alinipa. Akaniambia kwamba niende hapo kwenye nyumba hizo, kwenye hiyo apartment yangu, katikati ya zile nyumba kuna dawa nikaiweke pale katikati. Nitaeleza vizuri ilikuwaje. Basi sasa nakumbuka siku moja nikiwa site pale, Nimeshatoka sasa na site pale, maana nilikuwa naenda kuangalia maendeleo ya zile nyumba. Sasa nilivyotoka pale nikiwa na dereva wangu sasa. Basi dereva akanichukua kwenye gari sasa narudi nyumbani Igoma. Kama nilivyosema mwanzo, nilikuwaga sina sana sehemu, sikuwa mtu wa marafiki. Yaani mpaka leo mimi sio mtu wa marafiki. Yaani marafiki zangu ni wale tunakutana nao tunaongea na nini. Sina wale marafiki wa kudumu sana eti kwamba fulani ndio rafiki yangu. Na hii tulijengwa toka Tarime. Kwa sababu yale maisha tuko tukikaa, kwa marafiki zangu nijikuta na wale ambao nasoma nao tu. Mtaani sikuwa na marafiki kihivyo. Kwa sababu nyumba za kule zilikuwa ni nyumba ambazo za watu wanajiweza na nyumba zao zina fence. Kwa kutoka nje ukatafute marafiki wapya ilikuwa ni ngumu. Kwa marafiki ambao nilikuwa nawafahamu mimi na ambao nilikuwa nakutana nao ni wale ambao tulikuwa tunasoma nao. Sasa nilipomaliza shule ya msingi ina maana nikaachana nao. Kuja sekondari pia nimesoma muda mchache. Si unanielewa vizuri? Kwa marafiki hata ambao nilikuwa nao ni hao wa sekondari pia, ambao pia hawakuwa wa kudumu kwa sababu mnajua mnavyomaliza shule ile kila mtu anaenda sehemu zake ya. Basi sasa siku hiyo niko kwenye gari nikiwa na dereva naelekea nyumbani. Ni yangu ilikuwa ni kwamba nitoke nikapumzike. Sasa tumefika mjini pale kati Mwanza, kuna sehemu moja ya vitu tumefika pale. Nikamkuta yule tajiri ambaye nilikuwa naye kule Buhemba.
Ah, okay.
Nilimuona kwa mbali. Yaani kama hapa na kwenye ile nyumba pale nikawa nimemuona.
Kumbuka.
Nikamkumbuka, namfahamu, nilimuona kule nikamkumbuka. Kwa nilivyomuona pale, sasa nikasema huyu jamaa si ndio nilikuwa naye kwenye tukio. Sijui yani mimi mpaka nimeenda kwenye tukio la Buhemba nilikuwa simjui. Sijawahi kumuona, nilikuwa simfahamu. Sasa kilichofanya nikamjua ni siku hiyo. Basi nilivyomuona, na unajua mtu akiwa na pesa ukimwangalia tu unamuona. Huyu mtu anaonekana labda ni tajiri huyu, ana pesa. Sasa alikuwa na watu ambao inaonekana alikuwa anawapa maelekezo nilivyomuona. Na alikuwa na gari pembeni imepaki. Lakini kwa kawaida tu nikafahamu hii gari ni ya kwake. Si unaona tu mazingira na nini. Basi ikabidi nimuulize dereva wangu mimi. Nikamuuliza dereva, hivi yule jamaa unamfahamu? Dereva akaniuliza yupi? Nikamuuliza yule pale. Dereva alivyomwangalia akasema, wewe umekulia kweli Mwanza? Jamaa sasa akawa ananiuliza, wewe umekulia Mwanza kweli bosi? Nikamwambia kukulia Mwanza si sababu. Nimekuuliza yule jamaa unamfahamu? Kwa sababu dereva pia hata historia yetu ya Tarime na maisha yetu nilikuwa nimewahi kumsimulia, anaelewa na nini. Nikamwambia si unajua mimi Mwanza ndio hivyo tumekuja tumehamia. Maisha yangu mengi tumeishi Tarime, nimekulia Tarime. Dereva akasema wewe mjui tajiri fulani? Akanitajia sasa jina la huyo jamaa. Nikasema hivi kumbe huyo jamaa ndio tajiri, ndio huyu jamaa ambaye hapa Mwanza tunamsikia. Huyo jamaa mimi nilipoenda shule unajua hizo stories za shule watu wanazungumza. Unajua mnapokuwa shule kuna watu wao kazi yao ni kubishanaga tu matajiri, tajiri fulani ni fulani. Sasa huyo jamaa nilikuwa namsikiaga kitambo kwamba ni tajiri fulani. Sasa siku dereva anaponitajia ndio nikasema kumbe kwenye tukio mimi nilikuwa na huyu jamaa. Sasa pale pale nikajua kumbe naye pia utajiri wake ni wa kishirikina.
Okay.
Ya, kwa sababu tulikuwa naye kule. Na yeye siku hiyo mimi nilipofika kule, bora hata mimi nilikuwa nimevaa nguo. Yeye na wale kina mama niliwakuta uchi kama walivyozaliwa.
Hawajavaa nguo.
Hawajavaa nguo. Uchi wa mnyama kabisa tunasema. Basi dereva sasa ikabidi sasa nianze kumshangaa yule jamaa. Sikutaka kumwambia dereva. Ikabaki sasa kwenye moyo wangu mwenyewe. Yeah. Sasa nikasema hivi kumbe huyu jamaa ndiye ambaye tunasikia hapa mjini anatetemesha kwa utajiri. Kumbe ni mzee wa kazi yani.
Mzee wa kazi.
Basi ilibidi tu ni na pale mjini labda tunaambia watu walioko Mwanza, na pale mjini ana ma apartment, yani ni mtu ambaye ana hela. Pale mjini ana mijengo. Na kwenye mijengo yake pia watu wamepanga, yani mijengo yake kama unavyojua mjini maduka yale na nini watu wameweka biashara zao. Mjini pale ana mijengo. Yes, ana mijengo pale mjini. Na unajua sio vizuri kutaja jina la mtu kwa sababu mwisho wa siku inaweza kaleta shida. Yeah, inaweza kaleta shida, lakini huyo mtu yupo mpaka sasa hivi ninavyoongea.
Ah. Ana mijengo tu, ana hizo apartment na vitu vingine.
Ana apartment na ana mabasi.
Na basi tena.
Na ana mabasi.
Ah, basi zake zinaenda mkoa gani?
Yes. Basi zake zinapiga ruti nyingi. Kuna ambazo zinatoka hapo Mwanza zinaenda ruti hiyo ya kama unaelekea Tabora huko, na kuna basi nyingine ambazo nyingi mimi nazifahamu pia zinatoka Mwanza zinaenda Musoma, Sirari. Si unanielewa vizuri? Yupo.
Basi zenyewe maarufu hizo. Si ndio?
Basi zenyewe ni maarufu.
Ah.
Huyu bwana yupo na ni tajiri hapo Mwanza, namfahamu kabisa. Mimi dereva baada ya kuwa amenitajia ile jina ndo sasa nikaunganisha picha nikasema kumbe muda wote namsikiaga, maana muda wote tuko shule mimi nilikuwa nasikia tu fulani fulani, nilikuwa sijawahi kumuona. Na hata siku tumeenda kufanya ile tukio nilikuwa simjui.
Kwa baada mimi kuwa nimemuona nikamuuliza dereva, akawa ameniambia jina, ndio nikapata sasa picha, nikasema kumbe huu pia ni miongoni mwetu. Anapiga matukio na ishu zake, na ishu ni zile zile, yani wanapiga wafahamiki. Basi nikawa ndo ikawa hivyo. Kwa hiyo nikamjua kwa staili hiyo huyo tajiri wa Mwanza.
Huyo tajiri wa Mwanza.
Ehe, huyo tajiri wa Mwanza. Basi ndio.
Hiyo pia labda utaniambia mimi baadaye tu pembeni, sababu hapa kwenye nani hatuwezi kutaja.
Haina shida. Haina shida. Ndio.
Hivi kuna athari ya mtu kama huyo ukatumia bidhaa au huduma anayoitoa yeye, kwa sababu hela zake inatoka kule, kuna athari yote mtu anaweza akaipata?
Ndio. Ndio. Kama nilivyosema, unapokuwa tajiri kuna masharti. Inategemea yeye alienda kuomba utajiri akapewa masharti yapi. Kwa mfano kama mimi nilipewa masharti ya kufanya kafara kila mwezi. Haijalishi niwe naifanya mimi kwa kupenda au natumwa na malkia. Kama nilivyosema, na pesa nilikuwa nikiipata, baadaye ndo niliruhusiwa kufanya maendeleo. Si unaelewa vizuri? Sasa yeye sijui alipewa masharti yapi. Pengine masharti aliyopewa yeye anayaweza mpaka sasa hivi anayamudu, ndio maana yuko tajiri. Sio, au labda alitoa kafara kwa mara moja, mimi sielewi masharti aliyopewa. Na anafanya biashara yeye, biashara zake kama kawaida, pengine pia labda aliuliza pesa anayoipata aifanyie biashara. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hivyo hiyo haina madhara kwa mnunuaji, hainaga madhara. Madhara nitayapata mimi niliyeingia mkataba na ibilisi, nitaendelea kuyapata. Lakini huyu anayekuja kupanga kwa mfano kwenye nyumba zangu mimi hana madhara, labda kwa mfano kama mimi kwenye nyumba zangu hapo kuna mambo niliyafanya, labda iwe hivyo. Lakini kama mtu amekuja tu kupanga mara, kwani mjini mtu unapanga kwenye nyumba za watu, kwani wote tunawaamini kwamba ni kweli wana mali za kawaida? Si wengine wanakuta wana mali za kishirikina, lakini tunapanga, kwani tunadhurika?
Sasa unajua kuna imani zaidi kiimani. Kuna ukiwa unapata athari wewe huwezi kuiona isipokuwa mpaka, yani huwezi kuiona direct isipokuwa mpaka muhusika, sababu kuna watu nishafanya nao story walikuwa wanasema mali alizokuwa anazipata, pesa ambayo anaipata yeye akimpa mtu au akienda kununua kitu fulani, ile pesa huyo mtu akaenda kuitumia haiwezi ikamfaidisha zaidi, inaweza ikapotea ikarudi kwake au ikampa athari nyingine. Sasa kwako wewe, kwa yule labda tuseme hatujui.
Labda mimi niwarudishe mwanzo. Mwanzo nilisema hivi, kabla ya pesa yangu mimi sijaambiwa kwamba nisifanyie chochote cha maendeleo chochote kile. Nilisema nilienda Kakola. Kule jamaa wangu alinipeleka Kigoma, Kasulu kule Mnyegera. Sasa nilimpa milioni 2. Ile milioni 2 ilikuwa ni kwamba, na hapo mbele nitaeleza, na nadhani nieleza pia dadangu nilimnunulia gari. Sijui unanielewa vizuri. Nilisema hivi, dada aliniambia anataka kufanya biashara ya yeye alisema na mume wake wameshashauriana wanataka kufanya biashara ya samaki na dagaa kutoka Mwanza kupeleka Dar es Salaam. Sasa mimi kwa ambavyo nilikuwa Malkia alivyokuwa ameniambia kwamba haitowezekana kuifanyia hii pesa biashara kwa sababu si yangu, si mali yangu mimi. Niliona nimnunulie dada gari kwa sababu nikaona kabisa gari atafaidi hata kuendesha kuliko nikumpa pesa ambayo hata ifaidi, atafungua biashara hatimaye ile biashara itakufa. Sio, unanielewa? Hata yule jamaa nilipompa milioni 2 kule Kakola, alikuwa ameniambia kwamba alikuwa na mke wake ameshauriana kwamba kuna biashara kwa wafungue, sema hakuwa na mtaji. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo nikaona sikutaka kumwambia, lakini nikampa, nikasema ngoja wakapambana hivyo hivyo. Yeah, wakapambana wenyewe watajua wenyewe. Sikutaka kumwambia. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo kwamba mimi kabla ya kuruhusiwa ile pesa nilikuwa sifanyii biashara. Zaidi ilikuwa ni kula, ndio hivyo, tuna maisha mengine ya kama ni starehe na nini kama hivyo. Lakini kufanya vitu vya kuendeleza maisha, kujenga nyumba, kufanya sijui nini, ilikuwa siwezi. Mpaka ile tukio nilipolifanya la Buhemba ndio nilipo sasa ruhusiwa rasmi na Malkia kuwekeza. Sielewana vizuri?
Kuweka kwenye
Yes, ndo nikaanza sasa kuwekeza vizuri. Basi maisha bana yakaendelea. Sasa hapo mwanzo nadhani niliwaambia kwamba dereva wangu kuna siku nikiwa pale Kirumba kwenye eneo la kujidai alikuja na dada mmoja akiwa amepakiza
Kirumba ni karibu na maeneo ya Villa Park, sijui wapi kule.
Yes, yeah. Nikiwa eneo la kujidai nilikuwa nalipenda sana kwenda pale, nakaa naangalia, nabadilisha mawazo, naangalia watoto wazuri, si unajua tena maua ya dunia, warembo sana, unaona.
Warembo wazuri sana.
Basi sasa yule dada kama nilivyosema mwanzo alikuja na dereva wangu, Siku ambayo nimemwona yule bwana ambaye nilimwachia vyombo ndani, akawa mpita yale maeneo pale. Nilikuwa nimemwambia dereva wangu ampeleke, baadaye dereva akawa amerudi na yule dada amempakiza mbele. Sasa siku ambayo mimi natoka Kahama kule Kakola kwa yule rafiki yangu, kama mnavyokumbuka nilipofika pale nyumbani, nimwambia dereva aje anichukue. Kwa dereva alivyokuja kunichukua sasa ndo akawa ananiambia issue za yule dada kwamba alikuwa anahitaji kiasi fulani cha pesa nimsaidie, nimwazime kwamba sasa nilivyomuuliza dereva nikamwambia amekwambia ni kiasi gani, dereva akaniambia hajasema, ni pesa ambayo hawezi kuongea kwenye simu. Basi nikamwambia dereva mwambie aje, mimi nipo nyumbani. Sasa nakumbuka siku moja nikiwa nyumbani, dereva wangu alikuwa ameniambia kwamba yule mwanamke amesema anakuja kuongea na wewe kuhusiana na ile pesa alikuwa anaitaka. Nikamwambia basi haina shida, wewe mpe mimi nije, mimi nitakuwepo tu nyumbani. Kweli imefika mida, ilikuwa mida kama ya saa 5 hivi, nikaanza kusikia kama kuna honi za pikipiki. Nafikiri wachukua pikipiki. Baadaye akawa amefika mpaka pale nyumbani. Dereva nikamwambia, dereva akawa baadaye dereva akaja kunigongea sasa chumbani kwangu. Kwa sababu kama nilivyosema mpaka hapo mimi nilikuwa nakaa na mtoto wa shangazi. Basi dereva akawa amekuja pale kunigongea pale. Muda huo mtoto wa shangazi kama nilivyosema alikuwa ameenda shule, alikuwa mitihani ya form 4 nadhani kipindi hicho wanakaribia kufanya mitihani ya kumaliza shule. Kweli dereva akawa amefika pale amenigongea mlango akaniambia wageni wamefika. Nikamwambia basi sawa, wewe wapeleke sebleni. Ya mimi nitakuja sebleni, nakuja. Basi nikaingia zangu chumbani kwa sababu alikuwa ni wanawake wazuri sana sana. Huyo mke wa bosi wake wa zamani na dereva wangu alikuwa ni mwanamke mzuri. Yuko vizuri. Akaja na dada mwingine.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts, mtoko makini, Mr DM, Mr Everything. Na kwanza nikushukuru kwa kuendelea kusupport kutazama kipindi changu ambacho nimekuwa nakirusha muda mrefu sana. Hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu na mimi nikushukuru sana. Lakini kuna jambo leo ambalo nataka tuzungumze kidogo, ni kama tu maoni yangu, lakini pia kuna kitu nataka nikuombe. Sasa hivi hapa niko eneo la milima ya Udzungwa, kwa kuna content mpya tutaanza kuzifanya zinazohusiana na hifadhi katika vipindi tofauti tofauti, kwa zitakuja utaziona. Kwa hiyo tuko hapa leo, kuna kitu kingine tunakifanya hapa, tutashuti, mtaweza kuona ndani kuna nini na kuna nini, kuna nini, kuna nini. Lakini kuna kitu nataka tunizungumze kidogo hapa na wewe mtazamaji wangu, shabiki yangu namba moja kabisa. Unajua sasa hivi tumekuwa kama familia, kwa maana ya wewe na mimi, kwa sababu karibia kila siku tunaonana. Yaani wewe unaniona, yani ni kama vile kila siku tupo yani. Umeelewa? Sababu kila siku unakuwa unaniona, kila siku naweka kazi na ambazo zimekuwa ukizifuatilia muda mrefu na ukijifunza muda mrefu sana pia. Kwa niliwahi kuzungumza kuna kitu fulani kwamba unajua pamoja na kuwa tunakuwa tunapata kitu kidogo kupitia YouTube, kupitia zile ads, kuna kipato kidogo tunakuwa tunakipata, lakini kuna jambo ambalo hulijui ambalo mimi nataka nilizungumze hapa kidogo kwa uzuri tu, lakini pia katika kukuomba. Unajua asilimia kubwa ya kiasi kidogo ambacho nakipata kupitia YouTube kinakuwa kinaingia sana katika kuendesha kipindi. Kwa mfano kama hapo niko Morogoro. Morogoro kuna sehemu inaitwa Sanje, Kilombero, upo huku ndo unakutana na milima ya Udzungwa. Huku kuna content ambayo nimekuja kuifanya. Kwa mimi nimekuwa ni mtu wa kusafiri na gharama ni kubwa sana. Kwa kila mmoja ambaye unakuwa unamuona unamuona anatoa simulizi yake, jua kuna gharama imetoka pale. Kwa maana mimi nimetoa hela yangu, nimempa, nimemshawishi. Unajua hakuna ambaye atakubali kukaa na wewe for free tu kabisa akaongea bila kutoa nani, haiwezekani. Kwa kuna namna ambavyo unakuwa unawalipa watu wale ambao wanakuwa wanafanya kipindi, lakini kuna gharama za kusafiri. Kwa mfano kuja Morogoro, kuja Kilombero huku, gharama za usafiri, ukija ukae sehemu nini nini, kwa gharama zinaenda, ukajikuta kwa mwezi unatumia hata kama milioni 1.5, sometimes hata 2, umeelewa? Kwa kiasi kidogo ambacho unakuwa nakipata kupitia YouTube. Sasa nimekuja nimegundua chote, sio tu nimegundua sasa hivi, lakini nilikuwa nakiona muda mrefu. Chote kinakuwa kinaingia sasa kwenye kuendesha gharama ya kipindi. Kwa mwisho wa siku mimi nakuwa nabaki kama sina kitu. Kwa ombi langu leo hapa, kwa sababu mimi na wewe ni familia, wewe ni familia yangu. Kupitia kipindi ambacho mimi nakifanya, umejifunza mambo mengi, umeelimika mambo mengi. Yaani tukisema tuhesabu, yani ingekuwa kama ni gharama inawekwa system labda ya chuo ndio uingie sasa ulipie hiyo elimu ambayo utakuwa umeipata hapa. Gharama zake ni kubwa sana. Almost kila mmoja angelipa sijui milioni milioni huko, gharama za kawaida za vyuo. Lakini kwa hapa nimetolea tu mfano. Lakini kwa hapa Mimi na kuomba yani hem tuweke utaratibu wa kila mwezi, labda ukawa unanisupport kidogo. Kunisupport kwangu unakozungumza mimi, usitoe 10,000, usitoe sijui 20, sijui 40, 100,000 kwa mwezi, hapana. Yani kila mmoja, wewe nazungumza na wewe hapa, kila mmoja kwa mwezi tu, kwa mfano ukawa una utaratibu wa kunitumia labda 500 kwenye namba yangu mimi ya simu, 500 tu, ambayo kama hata hauna ajira, kama mfanyakazi, kama ni dada wa kazi, kama una ajira yako, hauna ajira huko mtaani, mwanafunzi, yani 500 haiwezi kukushinda. Kwa mimi ni kuombe kwa ajili ya kusapoti hichi ambacho nakifanya, weka utaratibu wa kila mwezi wewe unanitumia kwa mfano 500 na kuomba. Hilo ni ombi, kwa sababu unavyoona kuna muda inakuwa kama nataka kukata tamaa, sababu kidogo ambacho nakuwa nakipata na kuwa kinaingia kwenye uendeshaji wa kipindi na hatuna sponsors. Kwa hiyo gharama ni kubwa. Kwa hiyo mimi nakuomba 500 ni hela ndogo sana ambayo ukiitoa kwa mwezi kwako haikupunguzii kitu. Kwa hiyo na kuomba ufanye hivyo, na kwenye kufanya hivi usisubiri mtu mwingine, atatoa mwingine, atatoa mwingine. Hapana, mwingine anaweza akawa kama wewe pia akasema hivyo atatoa mwingine. Hapana, 500 ni hela ndogo. Kwa mimi nikuombe kwa ajili ya sapoti na kwa sababu unapenda kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo naomba pia ukisupport kidogo, na ukisupport kitu cha hivi basi sababu ni vitu ambavyo vinahusiana na Mungu, unajifunza mambo mengi. Kwa hiyo ukiona utaratibu huo, na sio lazima nikukumbushe, yani kila ikifika mwisho wa mwezi, yani kwa mfano toa tu 500 yako itume kwenye namba yangu ya simu ambayo ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Na ukitaka kutuma hiyo jina, jina limesajiliwa Doto Mataluma ndo ambalo limesajiliwa. Kwa hiyo ni rahisi sana tu support basi kwa kitu ambacho tunakuwa tunakifanya, kwa sababu kama kweli tunalala, tunaamka tunawaza Davistar leo kaweka nini, kaweka nini. Kwanza ni appreciate hiyo, umefanya kitu kizuri na unaendelea kusupport, lakini pia nahitaji support ya hivyo kwa sababu gharama ni nyingi. Kwa hiyo unajikuta hata mimi kitu ambacho nakipata kinakuwa kinaishia huku, sifanye vitu vingine. Kwa hiyo tu support kwa ajili ya kazi ziweze kwenda na Mungu atakubariki, sababu ukisupport wewe kazi ikiendelea kufanya, mwingine akapona kupitia hizo shuhuda na stories zingine ambazo unakuwa umezipata hapo, Mungu atakufanyia kitu na utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nikuombe na nikuombe sana zaidi, nikushukuru sana. Endelea kusupport kazi, endelea kutazama kazi. Na pia hata kama unatumia mtandao mwingine kama ni Voda, sijui Airtel, sijui Halotel nini, kote huko kuna system za kutuma pesa kwenda katika mtandao mwingine. Kwa namba yangu mimi ni ya Tigo, ndo namba moja. Kwa hata ukiwa unatumia Airtel, Tigo, Vodacom, Halotel, tuma kwenda kwenye hiyo namba. Unaenda katika mitandao mingine, basi unakuwa unatuma hapo. Mimi nikushukuru sana, Mungu akubariki sana. Tuko pamoja.